Maridadi Shop.
Ni duka la bidhaa mbalimbali jijini Mbeya, lipo Uhindini West Street karibu kabisa na benki ya NMB.
Kwa mahitaji yako ya viatu vya ofisini na vile vya mitoko zaidi, nguo za kike,
Na za kiume kama vile mashati na suruali zake, jinsi na t-shirt kali.
suti za kike na za kiume, Pia kuna magauni na nguo za watoto wa kike na wa kiume, bila kusahau mikoba maridadi kwa kina dada pamoja na mabegi kwa watoto mashuleni.
Kadhalika tunauza vifaa mbalimbali vya michezo na mazoezi aina ya gym, mpira wa miguu, mpira wa meza, vishale na kadhalika.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu nambari 0754 293 499 au 0754 696 080
Au 0754 380 970.
Au kwa barua pepe habakuki moshi19@gmail.com.
Utupe uwezo wa kupata lishe ili tuweze kuimarisha miili yetu na tuweze kutumikia taifa letu la Tanzania. Allah, tunakuomba ya Rabbi, udumishe katika nchi yetu amani endelevu, amani itawale na kila mmoja apate ridha yako. Sala na salamu zimwendee mtukufu wa daraja Bwana wetu Muhammadin na ali zake na masahaba zake ajma'in. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Mkoa huu wa Rukwa ni moja ya mikoa ambayo inazalisha kwa wingi chakula, na hivyo tunategemea wananchi wa mikoa hii iliyopo mojawapo ya mikoa inayozalisha chakula, wananchi wake wapate kuwa na lishe bora, wapate kuonekana ni viumbe safi.
Na ndio maana ndani ya Chama cha Mapinduzi tunazo jumuiya tatu: jumuiya ya wazazi, jumuiya ya vijana na jumuiya ya kina mama. Jumuiya zote hizi zinashiriki moja kwa moja kuhamasisha lishe na elimu bora na malezi kwa vijana wetu. Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi hatuko nyuma katika zoezi hili.
Nataka pia wananchi mjue, serikali yoyote inayoheshimiwa duniani itapata marafiki. Hawa ndugu zetu wa Marekani waliosimama kwa kutumia chombo cha USAID wamekuja kwa sababu wanaheshimu serikali yetu na tuna mahusiano mazuri nayo. Muonge, pigeni makofi kumshangilia rais wetu. Hawa hawaendi kila mahala, wanakwenda katika nchi zenye mipango mizuri na watu wenye uwezo wa kuitekeleza mipango yao. Hiyo ndiyo sifa tunayoipata sisi wa Tanzania chini ya uongozi wa serikali yetu.
Watendaji wa serikali za mitaa na wahudumu wa afya ili kutekeleza shughuli za lishe kuendana na mpango mkakati wa kitaifa wa lishe pamoja na kutengeneza bajeti na mipango ya utoaji wa huduma za lishe na kuboresha ugawaji na matumizi ya rasilimali. Kwa kushirikiana na sekretarieti ya mkoa na wadau wa mkoa wa Rukwa, tumekuwa tukitoa huduma ya afya na lishe na elimu juu ya masuala ya lishe tangu siku mbili zilizopita, na leo umejionea mwenyewe. Maudhui ya tukio hili ni lishe endelevu kwa maendeleo ya uchumi wa viwanda.
Wanawake, tuna viongozi, tuna wadau, tuna waraia na wananchi. Inapendeza sana. Leo ni mara yangu ya kwanza kufika mkoani Rukwa. Inajulikana sana kwa sababu ya uzalishaji wa chakula na ufugaji, lakini tangu nifike hapa nimeona vile vile inajulikana kwa sababu ya umoja wenu na ukarimu wenu. Nasema ni asanteni sana. Mwaka wa 2018 peke yake tulihudumia watoto wadogo zaidi ya milioni 1.3 waliokuwa na umri chini ya miaka 5. Tulifanya hivyo kupitia miradi mbalimbali ya kuzingatia lishe pamoja na kuongoza ama kuongeza, samahani, mahitaji ya ziada ya Vitamini A na zinki.
Ikiwa ni wananchi wengi hasa wanaoishi vijijini kutokuwa na elimu ya kutosha kuhusu masuala ya lishe bora, na mradi huu utajielekeza zaidi huko ili watu waweze kuwa na elimu ya kutosha ya masuala ya lishe. Hii ni baadhi ya kina mama na familia kwa ujumla kutozingatia taratibu za unyonyeshaji na ulishaji bora kwa watoto wenye umri chini ya miaka 2, nalo ni tatizo kubwa. Utamaduni na mazoea ya wananchi wengi kutumia aina fulani ya vyakula hususan nafaka kwa muda mrefu bila kuchanganya na makundi mengine ya vyakula, hivyo kukosa virutubishi muhimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni baadhi ya kina mama wenye watoto wadogo kukosa muda wa kutosha wa kuwahudumia watoto wao kwa lishe bora kutokana na kutumia muda mwingi katika shughuli za kiuchumi, kijamii.
Hali ya upungufu wa lishe mwilini imekuwa ni tatizo kubwa sana, na ndio maana niwashukuru sana wenzetu wa USAID kuhakikisha kwamba mradi huu sasa unatekelezeka katika mikoa hii ya awamu ya kwanza. Ndugu yangu Andrew Kalas, nakushukuru sana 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 kwa kuona mradi huu kwanza uanzie katika maeneo haya. Hali yetu sio shwari, hali ya lishe sio shwari, na kwa bahati mbaya sana hii hali ya lishe inapokuwa ni tatizo, maana yake ni nini? Maana yake tunapata watoto ambao watapokwenda darasani watashindwa kuelewa vizuri. Tunaambiwa mtoto atapokosa lishe bora ndani ya siku 1000, mabango yaliyopita hapa alikuwa anatueleza, mtoto huyo akipata udumavu ndani ya siku 1000, mtoto huyo atakuwa na matatizo makubwa sana maishani mwake. Mtoto huyo akienda shuleni hataweza kuelewa, hataweza kujenga uchumi. Wakati taifa letu linajielekeza katika uchumi wa viwanda kwenda katika uchumi wa kati, kama tutakuwa na taifa la watoto ambao ni wadumavu, hata wakienda shuleni watashindwa kuelewa masomo. Hili ni tatizo kubwa sana. Lakini mtoto huyo hata swala zima la kujenga uchumi wake, hata ipungua baadaye kwamba atashindwa kujenga uchumi wa nchi yake. Tatizo la lishe duni ni matatizo makubwa sana ndugu zangu. Leo hii utaona tunapoamua kuanzisha mradi huu katika nyanda za mikoa hii, eleweni kwamba serikali imejielekeza kwa makusudi kwenda kuondoa tatizo hili. Lakini hata hivyo isitoshe, hilo sio kwa watoto peke yake, kwa wale wanawake ambao wako katika umri wa kuzaa.
Ni lishe bora ya kwanza kufikia viwanda, kufikia uchumi wa kati.